Serikali itawekeza zaidi ya shilingi bilioni 18 kukarabati barabara ya Isiolo kuelekea Kulamawe hadi Mogadishe ili kuimarisha uchumi wa eneo la Kaskazini Mashariki. Hatua hii ni sehemu ya mpango wa serikali ya kitaifa wa kuunganisha kaunti za Isiolo na Mandera ili kurahisisha biashara baina ya kaunti hizo na nchi jirani za Somalia na Ethiopia.
Mpango huo uliopewa jina la Lango la Maendeleo ya Eneo la Upembe wa Afrika utahusisha ukarabati wa barabara za umbali wa kilomita 205 na ambazo zitawekwa lami. Muundo msingi huo wa barabara utaanzia Isiolo hadi Modogashe na kujumuisha mji wa Garbatulla, huku barabara hiyo ikipanuliwa kwa mita 7. Kufikia sasa barabara ya Isiolo hadi Kulamawe inakarabatiwa kwa jumla ya shilingi bilioni 7.9 na ukarabati huo umefikia asilimia 54.29, huku barabara ya Kulamawe hadi Modogashe na ambayo ukarabati wake utagharimu shilingi zaidi ya bilioni 11 ukiwa umefikia kiwango cha asilimia 41.7. Mradi huo unaotarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka ujao utajumuisha uwekaji kebo za mawasiliano ya mtandao na vituo kadhaa vikiwemo vituo vya mabasi na taa za barabarani ili kurahisisha usafiri.
Wananchi tuwe tayari sasa, Mheshimiwa Rais.
Wakati wa ziara yake katika eneo la Kaskazini Mashariki, Rais William Ruto alisema serikali imejitolea kuhakikisha usawa katika ugavi wa rasilimali za umma ili kufaidi maeneo yote humu nchini.
Na hiyo barabara tumeweka pesa ya serikali bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara, na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike pale Modogashe itakamilika ikifika mwaka ujao kutengeneza hiyo barabara. Na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike pale Modogashe itakamilika ikifika mwaka ujao.
John Kahiro, Kurunzi Mashinani.